Naam, tumsifu Yesu Kristu, mtazamaji wa Jugo Media, na kukaribisha tena katika wiki nyingine katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini, kipindi ambacho kinakujuza mambo mbalimbali kutoka kwenye magazeti yetu pendwa, gazeti lako la Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu, likizidi kutupa matumaini mapya na mwanga mpya kutoka ndani ya Jugo Media. Na basi nikukumbushe mpenzi mtazamaji kuweza kubonyeza hiyo button ya subscribe hapo chini ya screen yako ili uweze kutufikia kwa urahisi, nasi pia tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Na leo utakuwa nami Dismas Moses katika kurasa hizi za magazeti nikikujuza mambo mbalimbali ambayo yamejiri katika wiki hizi na hata ambayo yanaendelea kujiri ndani ya kanisa, lakini pia hata nje ya kanisa katika jamii yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nikusii uendelee kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii ya magazeti. Na nikianza na gazeti la Kiongozi likituongoza katika siku ya leo, naona habari kubwa kabisa inasema Julai 8 hadi 18, 2022, mkutano mkuu AMECEA Dar es Salaam. Rais TEC atangaza waamini kushiriki kwa kutoa michango, asisitiza uimarishaji wa jumuiya ndogo ndogo. Habari inatoka ukurasa wa 4, kuanzia Julai 8 hadi tarehe 18 mwaka huu 2022, huu utakuwa ni mwezi wa 7. Tunatarajia kuwa na mkutano mkuu wa AMECEA jijini Dar es Salaam, utafanyika pale katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Kwa hiyo tunaona Rais wa TEC anatangaza waamini kushiriki kwa kutoa michango, na tuliona kwa jimbo kuu la Dar es Salaam mwezi huu wa kwanza wote ulikuwa ni kwa ajili ya kutoa michango kwa ajili ya mkutano huu mkuu wa AMECEA, lakini haukufika kikomo. Kwa hiyo waamini wa jimbo kuu la Dar es Salaam tunapaswa kuchangia, lakini pia si waamini tu wa Dar es Salaam, hata waamini wa majimbo mengine, kwa sababu mkutano huu unahusisha baadhi ya nchi mbalimbali ambazo zipo ukanda wa Afrika Mashariki katika mkutano huu. Naam, kwa hiyo watakuwepo maaskofu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki ambao watashiriki kwa pamoja katika mkutano huu mkuu wa AMECEA, na hii ni kama bahati kuweza kufanyika hapa ndani ya jiji letu la Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo neema kama hii tusiache ipite hivi hivi, tumuombe Mungu, tuombee mkutano huu uweze kufika salama na kuweza kwenda salama, lakini pia tukizidisha kushiriki kwa kutoa michango yetu kama waamini. Askofu ambaye ni rais wa TEC anasisitiza kuweza kutoa michango hiyo. Huyu ni Askofu Mkuu Gervas Nyaisonga. Kwa hiyo tujitahidi kushiriki nasi waamini, kama tunavyoshiriki sinodi hii, pia tushiriki hata katika mkutano huu wa AMECEA kwa kuhimiza michango. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema kongamano la 4 la vijana taifa 2022 kufanyika jimboni Kigoma. Tunalisubiri kwa hamu sisi vijana mapendo sana daima kwa vitendo. Kwa hiyo tusubiri, tutaambiwa ni lini ili tuweze kujumuika kule Kigoma mwisho wa leli. Na safari hii natamani twende kwa treni ili mambo yawe rahisi zaidi. Na basi pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 5, habari inasema waziri mkuu unahitajika umakini mkubwa kuigawa TANESCO. Huyu ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Kassim. Lakini pia habari nyingine inasema katibu mkuu TEC, hakuna aliye na haki pungufu au zaidi za kibinadamu. Habari inatoka ukurasa wa 4. Na nikamilishe kurasa hizi za mbele na habari picha inayoonyesha picha ya askofu msaidizi wa jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam Mhashamu Stefano Musomba OSA akimnyunyuzia maji ya baraka mtoto Samuel Samuel ambaye ni mmoja wa wagonjwa waliolazwa hospitali ya Mtakatifu Benedikto Luguruni jimboni Dar es Salaam, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya 30 ya siku ya wagonjwa duniani. Ila nikamilishia kurasa zangu za mbele za gazeti langu la Kiongozi, na sasa nirejee kwenye kurasa za ndani tujue napo wametujuza yapi humu. Lakini nikiangalia na habari hizi za ndani za gazeti la Kiongozi, naona habari inayosema siku ya kimataifa ya redio, redio zijizatiti kufikia hadhira yote duniani, ziwe huru kuandaa vipindi huru na ubora. Tunataraji hata sisi Mwenyezi Mungu anapozidi kutuongoza, lakini pia tukizidi kuwezeshwa nanyi watazamaji wetu, siku moja nasi tuwe na Jugo Radio, ambapo tutakuwa tunarusha matangazo moja kwa moja. Kipindi hiki utakuwa unakisikia moja kwa moja kutoka masafa hayo yatakayopatikana wakati huo. Kwa hiyo mzidi kutuombea, lakini pia mzidi kutuwezesha. Lakini pia nikiendelea na habari kurasa huu wa pili, habari inasema kampeni za kupinga ukatili kwa watoto zaendelea Morogoro, huku habari kurasa wa 3 ikisema matukio ya mauaji yanamsononesha Askofu Mkuu Kinyaiya. Matukio ya mauaji haya si mazuri yanayoendelea nchini Tanzania. Naona maaskofu na mapadri wanaendelea kuyakemea. Lakini pia nikikamilisha ukurasa wa 3 na habari inayosema wauguzi watakiwa kuwa faraja ya wagonjwa. Na hii ndiyo kazi rasmi kwa ajili ya wauguzi. Wauguzi mnatakiwa kuwa faraja ya wagonjwa wanapofika hospitalini.
Nyinyi ndio watu wa kwanza kuwafanya wao wajisikie huru na hata wapate matumaini mapya katika hali zao hizo za ugonjwa, na si watu kuwakatisha tamaa na kuwafanya wazidi kuhisi ugonjwa maradufu. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema wanaume acheni kukimbia familia. Habari kutoka ukurasa wa 5, wanaume acheni kukimbia familia zenu. Askofu Msoganzira amesisitiza. Kina baba mnaokimbia familia zenu, shida ipo wapi? Baba unapaswa kuchukua majukumu yako kama baba. Tunashindwa kufuata mfano mzuri kutoka kwa aliyekuwa baba mlishi wa Yesu, Bwana Yosef, Mtakatifu Josefu, na ndio msimamizi wa makao makuu yetu hapa, Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo kina baba tufuate mfano mzuri ule. Yeye ni baba mlishi ambaye alichukua majukumu yake vizuri kusimamia malezi ya Yesu tangu anazaliwa mpaka anapowekwa msalabani. Ni kazi nzito. Kwa hiyo tusifikiri ni kazi rahisi rahisi tu kuwa mababa. Tuzidi kuwa mababa si kimwili tu, lakini pia hata kiroho. Naam, lakini pia nikamilishe kurasa wa 14 na makala inayosema sakramenti ya kitubio tiba ya roho. Sakramenti ya kitubio ni tiba ya roho. Zipo roho za waamini wengi wa Kristo kwa madhehebu mbalimbali ambao zimekuwa zikiteseka na zikipata tabu kwa mambo mbalimbali, lakini wanasema sakramenti ya kitubio ni tiba ya roho, kwa maana roho ambayo inaugua, inapopata sakramenti ya kitubio inakuwa inapata auheni, inapata afadhali, lakini pia inapata matibabu, kwa maana ukiishi na dhambi unajihisi kama mtu mwenye hatia muda wote. Kwa hiyo ukipata sakramenti ya kitubio ni tiba bora na nzuri kabisa. Naam, basi nirejee kwenye gazeti la Tumaini Letu, nalo nikianza na habari za mbele. Habari kubwa kabisa nasema maaskofu waguswa mauaji ya kikatili kutikisa nchi. Habari inatoka ukurasa wa 4. Mauaji yanayoendelea nchini Tanzania kwa kweli yanahuzunisha, lakini pia yanaipa sifa mbaya Tanzania. Watu wa mataifa mengine hutuona kama Watanzania ni watu wa nchi ya amani kweli kweli. Lakini sasa wanaposikia habari kama hizi za matukio yanaendelea ndani ya nchi yetu, sidhani kama nao wanapendezewa kuisikia. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa wa 8, habari inasema Papa waandikia waraka wanandoa, huku habari nyingine ikisema kamati ulinzi wa watoto zatakiwa kujipanga upya. Habari inatoka ukurasa wa 3, huku habari kutoka ukurasa wa 3 nyingine ikisema watendaji Mara wakalia kuti kavu. Kuti kavu hilo, watendaji Mara. Sijui ndugu yangu Mheshimiwa Ally Hapi nini huko kimejiri. Naam, lakini pia niendelee na habari za ndani kutoka gazeti la Tumaini Letu, na habari za ndani kutoka ukurasa wa 2. Naona habari inasema padri afichua siri ya mauaji na rushwa. Nasema mlezi wa vijana wa vyuo vikuu Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Padri Joseph Mosha amesema kuwa ongezeko la matukio ya mauaji, uzinzi, uasherati, rushwa na ukosefu wa haki ni matokeo ya kuwa na dhamiri za wanadamu. Na nikinukuu anasema binadamu sasa tumeua dhamiri zetu, hatuna tena hofu ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana leo tunasikia jamii inaanza kuona mambo ya kupokea rushwa, kuwanyima watu haki, uzembe katika maeneo ya kazi kuwa ni jambo la kawaida tu. Hakuna mtu anayehisi ndani yake kuwa anakosea. Tumeua nadhiri zetu, alisema Padri Mosha, na kuongeza kwa masikitiko, ni hivi karibuni tumeendea mbali zaidi. Sasa hivi hata kutoa uhai wa mwenzako hakuna anayeogopa tena. Kwa mfano, tunasikia mtoto kamuua mama yake ili arithi mali, mume amemuua mke wake na mbaya zaidi, anasema juzi hapa kanisani kabisa watu wanauana. Tunakwenda wapi? Padri Joseph Mosha anauliza swali, tunakwenda wapi? Haya ni baadhi ya matendo ambayo tunayatenda kwa sasa hivi. Anasema tumeziua nadhiri zetu, hata hatuogopi kutenda dhambi. Kwa hiyo tujitafakari ndugu zangu, haya maisha tunayoishi wala si ya kumpendeza Mungu. Lakini pia nikiendelea na habari kutoka ukurasa huu wa pili, habari inasema Wakristo watakiwa kutokata tamaa. Wakristo nchini wametakiwa kuepuka kukata tamaa na hiyo kuyaweka mapenzi yao kwa Mungu na kumfanya yeye kuwa tumaini lao, kwa kuwa yeye ndiye muweza na hashindwi na jambo lolote. Hayo yalisemwa na askofu wa Jimbo Katoliki la Mtwara Mhashamu Titus Mdoe wakati akihubiri katika adhimisho la misa takatifu ya kumwombea Padri Thomas Herio wa Jimbo Katoliki la Mtwara, ambaye pia ni mtaalamu wa muziki mtakatifu aliyefariki dunia jimboni humo. Misa hiyo ilifanyika katika parokia ya Bikira Maria Mama wa Kristo Ndanda. Na pia niendelee na habari kutoka ukurasa wa 3. Habari inasema kamati ulinzi za watoto zatakiwa kujipanga upya, huku habari nyingine ikisema chama cha wazee na wastaafu chatakiwa kuinua vijana. Wazee na wastaafu mnapaswa kuwainua vijana wenu bwana. Vijana wamekuwa wakilegalega. Wanatambaa tambaa. Kwa hiyo kina baba wastaafu, kina mama pamoja na wazee, unapaswa kuwainua vijana, si kimwili tu, si kuwapatia fedha, si kuwapatia kazi, bali hata kuwapatia elimu ya kujifunza ili kuweza kuishi maisha mazuri ambayo ni maisha ya kumpendeza Mungu. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 4. Habari inasema askofu amtegemeaye binadamu amelaaniwa. Nasema askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Hasham Henry Mchamungu amewaasa Wakristo wamtegemee Mungu kwa upendo na uweza wake ni mkubwa na usio na mwisho. Na nikinukuu anasema mfanyaye binadamu kuwa kinga yake amelaaniwa, na mtegemeaye Mungu amebarikiwa. Ukimtegemea mwanadamu mahangaiko yatakuwa ni mengi. Je, huyu ataweza kunisaidia kabisa au atanidanganya tu? Ndugu zangu, tumtegemee Mungu zaidi kuliko binadamu, alisema askofu Mchamungu. Tunapaswa kumtegemea Mungu zaidi kuliko mwanadamu. Tunaweka sala zetu zaidi kwa Mungu pekee. Mara nyingine tunajisahau na kufikiri kwamba mtu fulani atanisaidia. Tunasahau hata kusali kumwomba Mungu. Tukumbuke kuwa Mungu ndiyo kinga yetu, mwezaji, na si binadamu. Wote huwa tunawezeshwa na Mungu. Na basi niendelee na habari kutoka ukurasa wa 5. Habari inasema waamini wapewa mfumo wa maisha. Anasema mchungaji wa kanisa la Kiinjili na Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Mashariki na Pwani Charles Mwantepele amewataka Wakristo kuwa na mipaka katika vitu wanavyofanya ili kuepukana na mazoea ya kukumbwa na tamaa mbaya. Na basi niendelee na habari za ndani, na habari nyingine inasema ataka waamini kutafakari kama wanaishi heri au ole. Nasema paroko msaidizi wa parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Buguruni, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Padri Stanislaus Njiku amewataka waamini kujitafakari katika maisha yao kila siku kama wanaishi katika heri au katika ole. Kristo unapaswa kujitafakari kwamba unaishi kwenye heri ama unaishi kwenye ole. Na maisha ya ole si mazuri sana. Ole, ole, ole wako, ole, ole. Kwa hiyo tuishi maisha ya heri na si maisha ya ole. Na basi habari inanikamilishia kurasa zangu za ndani katika gazeti langu la Tumaini Letu. Na sasa nirejee kwenye kurasa za michezo na burudani, tujue nako kukoje huku. Naona mambo sio mabaya. Wekundu wa Msimbazi Simba juzi wamefanya maajabu kweli kweli. Sitaki kuyaongelea zaidi, nije kwenye magazeti, na nikianza na gazeti la Kiongozi kwenye kurasa za michezo na burudani, naona habari inayosema ukosoaji AFCON haukuwa sahihi. Anasema Cisse Vieira mfano wa kuigwa, wengine walitaka kukwamisha michuano. Lakini mkuu anasema kabla ya kombe la mataifa ya Afrika utabiri wa kibaguzi wa maafa kwa michezo uliongezeka, lakini wote walikuwa na makosa. Michuano ya kombe la mataifa AFCON 2021 nchini Kameruni ilifanyika kiwango cha kusisimua Jumapili ya Februari 6 mwaka huu, wakati wa Simba na Teranga wa Senegal wakicheza na Sadio Mane na Edouard Mendy waliwashinda mafarao wa Misri wakiongozana na Mohamed Salah. Naona AFCON mambo kidogo yalikuwa na mushkeli mushkeli, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu vitu ndo vimeenda hivyo. Kwa hiyo wanasema ukosoaji AFCON haukuwa sahihi, lakini Cisse na Vieira ni mfano wa kuigwa na wengine walitaka kukwamisha michuano. Naam, basi niweke kando gazeti langu la Kiongozi kwenye kurasa za michezo na burudani na liliinue gazeti la Tumaini Letu na habari kubwa kabisa kwenye michezo na burudani. Habari inasema Simba Yanga zaitwa Mabatini. Anasema klabu ya soka ya Ruvu Shooting ipo mbioni kujenga majukwaa kwenye uwanja wake wa Mabatini Ruvu mkoani Pwani, ambapo wameutumia kwa mechi za ligi kuu Tanzania bara. Anasema kwa kipindi kirefu mechi zinazohusisha Simba na Yanga zimekuwa zikichezwa kwenye uwanja wa Uhuru ama Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Meneja wao uwanja huo Jafari Rashid amesema kuwa wanaangalia maeneo ya kujenga majukwaa hayo kwa lengo za kuzifanya timu za Simba na Yanga kwenda kucheza kwa uwanja huo. Kwa hiyo Simba na Yanga soon tutakuwa tunakwenda kucheza uwanja wa Mabatini pale, tukakichafue pamoja na wana timu ya Ruvu bwana, tuone, tusubiri bwana majukwaa yatengenezwe ili mashabiki wa Simba na Yanga tuweze kufika pale na kushuhudia mtanange unavyoendelea ndani uwanja wa Ruvu Shooting, uwanja wa Mabatini pale. Naam, lakini pia nikamilishe habari za michezo na burudani na habari inayosema serikali ya kazia michuano ya madola. Kusema mkurugenzi wa maendeleo ya michezo nchini Yusuf Singo amewasisitiza viongozi wa vyama mbalimbali vya michezo ambavyo vitashiriki katika mashindano ya Jumuiya ya Madola mwezi Julai mwaka huu Kuhakikisha timu zao zinaanza mazoezi mapema ili wachezaji wapate maandalizi ya kutosha. Hiyo michuano ya mbele mbele huko, michuano ya madola, michuano inayohusisha timu mbalimbali ambazo pia inavuka boda katika nchi mbalimbali. Na basi habari inanikamilishia kurasa zangu za michezo na burudani siku ya leo pamoja na magazeti kwa ujumla. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media kuendelea kufuatilia Jugo Media na kuendelea kuiwezesha Jugo Media kwa michango yako mbalimbali. Unaweza kuwasiliana nasi moja kwa moja na kuwasilisha mchango wako kwa kidogo ulichonacho, ili nasi tuweze siku moja kukufikia hata mkoani kwako. Wapo watu kutoka mikoa mbalimbali ambao wamekuwa wakituma maoni yao kwamba tuwafikii bwana katika mikoa yao, wanatamani tuweze kurusha matangazo ya moja kwa moja hata ibada za misa takatifu katika parokia zao mikoa mbalimbali, kutoka Mbeya, kutoka wapi, lakini hatuwezi kuwafikia huko kama si nasi, nanyi pia hamjatufikia sisi. Kwa hiyo tunawasihi kuweza kutusaidia na kutuchangia, kutuongezea na kutuwezesha sisi wana Jugo Media ili tuweze kukufikia nawe mtaani kwako, lakini pia kukufikia kwa urahisi zaidi ni kubonyeza hiyo alama ya subscribe hapo chini ya skrini yako ili uweze kutufikia kwa urahisi zaidi, nasi pia tuweze kukufikia kwa urahisi zaidi. Nikusihi pia kuendelea kufuatilia Jugo Media kwa siku ya kesho ya Jumapili, siku ya Dominika kutakuwa na maadhimisho ya misa takatifu kutoka katika parokia mbalimbali. Kwa hiyo nikusihi kuweza kuandaa bando lako kwa maana utume unaendelea, lakini pia nikusihi kuendelea kufuatilia vipindi mbalimbali. Na siku hizi kumekuwa kwa moto kwenye vipindi kama cha Wito Wangu, kumekuwa kwa moto kweli kweli, lakini pia hata katika kipindi cha Maisha na Muziki tupo na watunzi mbalimbali. Na hata tunahusunika kumpoteza mtunzi mwenzetu, mtunzi mzuri wa mziki mtakatifu Padre Elio ambaye amepumzishwa kule Mtwara. Kwa hiyo tumuombee la milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Lakini pia tuendelee kufuatilia kipindi hicho cha Maisha na Muziki ili uweze kujua maisha yapoje yanapochanganyika na muziki, jinsi yanavyokuwa mazuri zaidi kwa sisi tunaopenda muziki, lakini hata kwa wale ambao huwa wanausikia na kufurahia. Kwa hiyo nikusihi kuendelea kufuatilia Jugo Media na vipindi vinavyoendelea ndani ya Jugo Media. Ulikuwa nami Dismas Moses na nyuma ya kamera ni Alex Edmund. Nikusihi kuendelea kufuatilia Jugo Media hadi tena wiki ijayo. Kwa heri.